Ya kwamba umesema nabii anaweza akakosea kutoa ujumbe.
Sasa nimesema, nimeongeza kidogo, ila nimesema mambo ya manabii, mitume, wachungaji, walimu, tusubiri. Tutaondoa uondo, eh? Unajua kwa sababu gani? Karama ya unabii tumeichanganya sana, tumefikiri kwamba ndio kazi ya nabii. Na ndio maana sasa zinakuja maswali ya manabii kukosea. Hiyo tuweke, amen. Tutakuja tutajifunza, tawapa na mifano ya kibibilia manabii waliokosea. Amen. Lakini sasa la msingi zaidi ni kwamba amekosea leo, lakini siku zingine zote amekaa vizuri na amepatia. Haleluya. Siku nyingine zote amepatia vizuri. Anaweza siku moja, kwa sababu ni binadamu, chombo ambacho hakina ukamilifu kinaweza kikakosea. Yaani maana yake kile chombo kama vile kinaumbwa kinaweza. Sasa haya maswali ni andikeni, tukija siku tutakuja kujifunza sasa ofisi. Amen. Au karama za huduma zile tano. Au ofisi za mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Tutakuja moja moja hizo tutazichambua. Mungu atupe neema. Haleluya. Na mimi nitaanza kuandaa notes vizuri kwa upendo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba maswali yalenge hapa kwenye karama ya unabii. Lakini msiogope sana. Unajua nataka kukimbilia kwenye jumbe zikikosewa, msiogope sana. Mara nyingi sana jumbe zinatoka nzuri kabisa. Isipokuwa tena wanadamu ambao wanajuaga kwamba shetani, waganga wa kienyeji ndio watabiri sawa sawa, ndio wanakuwa na hofu. Huyu sio mganga kweli huyu. Mganga wapi? Waganga ndio wazuri sana. Wale ndio waongo 100%. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mnakubali tuache? Sasa mnakubali tuache swali? Ha? Au bado unataka muulize? Haya basi ulizeni, naona wachungaji hapa. Ila lingine au lingine?
Naligeuza kidogo.
Hapo umeshalijua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umesema leo hautufundishi kwa habari ya ofisi ya unabii, naomba nigeuze kutokana na maandiko kwamba mtu unapoingia rohoni unaweza ukatabiri, unapojazwa na Roho Mtakatifu unaweza kutabiri. Swali langu linakuja kwamba tunaweza tukawa tunaomba watu wakajawa Roho, wakapewa unabii kwa jambo fulani. Je, inawezekana watu wawili wakawa na unabii wa mtu mmoja, lakini ule unabii una lengo jambo fulani, lakini ukakinzana? Nini linalopelekea kukinzana? Kwamba wamepewa unabii wa mtu mmoja na jambo lao lote linafanana, lakini kuna kitu ambacho kinakinzana kati yao.
Kuna ishu moja. Huo nabii unaosema ameutoa ni neno la nabii.
Ndio.
Ni karama ya unabii.
Yaani baada ya kuvuviwa kwenye maandiko hapo yanasema kwamba unapokuwa umejazwa Roho, unapokuwa rohoni ndio.
Pale unaponena pale, alafu ujumbe unatoka mtu akiwa ananena kwamba huyu akanena, akaja na mwingine akanena ujumbe ule ule, lakini akatoa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa siku hiyo hiyo.
Ndio.
Hiyo sijaona, lakini kwamba tuko kwenye ibada wote tuna ujumbe wa mtumishi Josefu hapa. Huyu anainuka anasema, wewe Josefu, sasa nimekuita. Nimekuita. Hapo hapo anamaliza, anainuka mwingine hapo hapo anasema, Josefu, Josefu, sijakuita. Hapo hapo. Hiyo sijaona, lakini sasa kama imekanganyika namna hiyo pana shida. Pana mmoja atakuwa ametega antena mahali ambapo sio. Amen. Amen. Unataka kufafanua? Hivyo hivyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka kuongezea hapo ambapo mtu anaweza akatoa unabii kwa ajili ya mtu fulani, lakini akainuka mwingine akatoa unabii tofauti. Yaani inakuwa kama kupingana fulani. Huyo anasema Bwana asema, huyo anasema Bwana amekasirika, unafanya dhambi fulani. Amina. Tunatakiwa tu kuwa makini kwa sababu mara nyingi katika huduma hizi adui anapinga sana, na anaweza akatumia hata mtu ambaye anaaminika sana akawa chombo cha kuharibu. Amina. Sina maana kwamba kila anayetoa unabii anatoa unabii wa kweli, hapana. Lakini ndio maana tunatakiwa kukaa rohoni sana. Hata wewe ambaye hautumiki katika karama ya unabii unatakiwa kuwa rohoni sana, ili ujumbe unapotoka Mungu akusaidie kupambanua huu ujumbe ni wa Mungu au huu ujumbe ni wa shetani. Amina. Kwa sababu ujumbe unaweza ukatoka ni wa Mungu kabisa, alafu akainuka mtu akanena kinyume kabisa juu ya yule mtu, au hata huyo huyo aliyenena mtu akainuka, yani kwa sababu inategemea wewe umekaaje. Usipokaa vizuri, adui anaweza kukutumia sana ukawa mharibifu. Kwa hiyo anaweza akainuka akaongea kinyume na ule ujumbe kwa watu wakachanganyikiwa. Wakati mwingine kwa sababu tulio wengi bado tu wachanga, ni rahisi kuamini lile ambalo shetani ameinuka kwa ajili ya kuharibu kuliko kuamini lile ambalo ni la Bwana. Haleluya. Kwa kitakachotusaidia ni kukaa rohoni ili ujue la Bwana ni lipi na la shetani ni lipi. Bwana abariki.
Amen. Ila tunachoongelea hapa ni karama ya unabii. Amen. Zile jumbe za kinabii bado tutakuja kuziongelea, ambazo pia tunachojaribu kuswali unenaji wa kikarama, kwamba tumejaa roho, sasa mtu anatoa ujumbe. Amen. Bwana asifiwe sana. Moja nilisema nikasema siku hiyo hiyo, umesema ndio, yaani kama ni siku hiyo hiyo, kama alivyosema pale mtumishi kwamba tuna siku hiyo hiyo tuko hapa hapa tunaongea ujumbe wa huyu mmoja ametoa hivi, mwingine ametoa vingine, kama vile inavuruga, basi lazima kuna roho hapo ya kuharibu. Basi karibu. Amen.
Niongezee mahali hapo, kwa sababu unabii kwanza lazima ulingane, lazima ushabikiane, hata kama utarudiwa mara ngapi.
Amen.
Haleluya! Unaweza ukaja kwa namna nyingine, lakini una sura moja. Kwa hiyo unabii ukipingana, maanake kuna mmoja hajakaa vizuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 33:14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua mafundisho masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hiyo Mungu anazungumza mara ya kwanza, Mungu anazungumza mara ya pili, Mungu anazungumza mara ya tatu. Anaweza kuzungumza na mtu mmoja mara ya kwanza, akampa mtu nabii, akaja tena akazungumza na mtu mwingine, akazungumza na mtu mwingine tena, hata mara ya nne, hata mara tano kuthibitisha ule unabii. Kwa hiyo unabii kwa siku moja tu, neno la mtu mmoja, tusiuweke kwamba unathibitika sana, lakini unabii huo unarudiwa. Kama ni mara moja tu, inabidi tutege masikio vizuri kwa makini sana. Haleluya! Kwa sababu Mungu anarudia.
Amen.
Ndio maana ukiona huko katika kitabu cha Mwanzo anasema, anamwambia Farao, kwa sababu ndoto hii ilijirudia mara mbili, haiwezi kukosa kutukia, kwa sababu ilijirudia mara mbili. Kwa hiyo kama ni ndoto pia inaweza ikajirudia mara mbili. Kama ni neno la maarifa linaweza likajirudia mara mbili au mara tatu, mara nne, kumthibitishia ule mtu kwa habari ya ule unabii. Haleluya! Kwa hiyo ukikinzana, maana yake kuna mtu mmoja hajakaa vizuri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Pia kwenye ile Matendo ya Mitume 13 tumeona Mungu anasema nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Manake walishaitwa. Kuitwa. Na wao wanajua wameitwa.
Kwa kazi iliyowaitia. Kwanza inathibitisha kwamba ameitwa, sasa ni wakati wa kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ameongea hapa Nabii Feva kwamba kuna wakati inaweza mtu asinene katika roho wa Mungu. Amen. Lakini amejichanganya katika wanao, naye akatoa na akavuruga. Kwa hiyo nabii pia saa ingine zinaangaliwa kama ndio maana tuna mambo ya kupambanua roho hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini niongee kidogo kuhusu hapo ka utaratibu ka kutumika katika kanisa. Mfano, niko kwenye Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26.